Kijiji cha Kizerui ni miongoni mwa vijiji 7 vinavyonufaika na mradi wa Tuhifadhi Mali Asili unaotekelezwa na shirika la TFCG chini ya ufadhili wa shirika la USAID, lengo likiwa ni kuhakikisha utunzaji wa mazingira unazingatiwa kwenye vijiji hivyo. Wananchi wa kijiji hicho wanategemea zaidi kilimo hai kisichotumia kemikali kuendesha maisha yao, huku mazao ya viungo yakiwamo karafuu, pilipili manga, iliki na mdalasini ndiyo tegemeo lao, lakini changamoto yao kubwa ni ulanguzi wa bei kutoka kwa baadhi ya wanunuzi.
Tunauza kila mtu anavyopenda kuuza, kwa sababu wanakuja walanguzi. Kwa mfano kipindi cha nyuma walikuwa wananunua karafuu kwa shilingi 9,000, 10,000. Walanguzi wanaenda kuuza huko kuanzia 15,000, 20 kwenda mbele.
Wananchi wanapata changamoto ya kuuza zao hilo, wanakosa faida wao na kufaidisha wanunuzi. Sababu mojawapo ni changamoto ya hali ngumu ya maisha. Hili zao linavunwa mara moja kwa mwaka. Unakuta hapo katikati kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 inakuwa ni miezi migumu, hakuna cha kuvuna, hakuna kuvuna iliki, hakuna kuvuna karafuu.
Licha ya wakulima kuzalisha mazao hayo na kuuza kwa bei ya shilingi 17,000 kwa kilo moja kwa zao la karafuu, lakini bado maendeleo ya kijiji ni hafifu. Na hapa mwenyekiti wa kijiji hicho Andrea Kingazi anaeleza sababu za kuzorota maendeleo.
Inawezekana umepata kile ulichokipata, baadaye ili uwe mwaminifu unapunguza kulipa deni. Kwa hiyo kuanza kuplani kwamba nijenge kijumba, inakuwa bado tuko kama tunapiga mark time.
Miongoni mwa kimbilio la wakulima hao katika kupata soko la uhakika ni kampuni ya GFP Organic ambayo imejikita katika kutoa elimu juu ya kilimo hai kwa mazao hayo pamoja na ununuzi kwa mazao ya wakulima 697 wa vijiji 6 walivyoingia navyo mkataba, kama anavyoeleza meneja Margaret Lutege.
Kutokana na masomo ambayo tumeshafanya nao, tunakuwa na ile tunakokotoa, yani tunakaa nao. Kwa hiyo tunakokotoa zile gharama zote za kuanzia mwanzo. Tunaanzia kwa tuseme kwenye shamba ambalo tayari limeshaanza kuvunwa. Tunaanza ile labda akipalilia, akivuna, akikausha, mifuko ile turubai, gharama ni kiasi gani. Kwa hata tunapowapelekea bei tayari wanakuwa na ile uhalisia kwamba kama labda tuseme labda kama karafuu tumekokotoa labda ni shilingi 5,000, lakini unaweza kukuta karafuu inaenda mpaka 10,000.
Mazao ya viungo katika halmashauri yetu yanachangia karibu milioni 200, wastani wa milioni 200 kwa mwaka.
Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.